Assalamu alaikum. Kwa majina naitwa Hassan Talib Suleiman maarufu Mageti, ni katibu wa UVCCM wilaya ya Mfenesini. Ndugu mwenyekiti wa kikao, mimi nitauliza swali moja tu kwa niaba ya vijana wenzangu. Mimi ni mtendaji na bahati nzuri na dhamana ya Jumuiya ya Umoja wa Vijana, lakini pia na dhamana ya wanachama wote vyama vingine vyote, ili kuhamasisha kuingia huko na huko katika serikali yetu ama chama chetu. Tunajaribu kukaa na vijana wenzetu katika maeneo yetu, nikianza na eneo la bodaboda. Eneo la bodaboda ni vijana wetu kiukweli kwamba wana malalamiko sana kupitia masuala ya mikopo. Sasa swali langu liko hivi, je, kama ni wizara imejipangaje kuwafikia vijana wenzetu katika maeneo ya chini kabisa, kuona kuhakikisha wanapata mafunzo lakini pia wanawezeshwa ili kwa ajili ya kuweza kupata hiyo mikopo?
Kila ambaye ana mradi, ana mawazo ambayo tunaamini tukiyapima yanaenda kuzalisha, Mheshimiwa Rais ametoa fedha nyingi sana, tutawapa. Lakini kwenye hili nataka pia tufikirie kiukubwa zaidi. Tutengeneze watu ambao wanaweza kuwaajiri watu wengine kuliko kutengeneza waajiriwa kila mmoja na mradi wake, hatuna soko. Ukitengeneza mtu mmoja, wawili, watatu wa mfano, tukawapa capital ya kutosha, wakaajiri wengine 100, 200, 300, wakawa na uhakika kinachozalisha kitakuwa processed, kitakuwa packed vizuri, kitauzwa na soko likapatikana, tutaenda kwa haraka kuliko huyu leo nyanya, yule kule bamia, huyu naye kabaisa, unategemea auze nyanya ndo aje anunue kabaisa. Tutasota miaka yote. Lazima tufikirie kwa upana zaidi. Wanafunzi wa vyuo vikuu mliomaliza, jengeni hayo maarifa. Mimi nikiambiwa bana benchi hii ya mwaka 25 wamegraduate 400, lakini 400 wametengeneza kitu ambacho kinaweza kikatupa picha kubwa. Wallahi pesa zipo.